Kusimulia, unaweza ukakimbia hata nyuma usiangalie.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Wanateseka,
Kweli.
wanatumikishwa, lakini ukimwona unasema huyu jamani tajiri, lakini yuko kwenye utumwa mzito sana, na kujitoa pale hawezi, mpaka aje mtu kama mzee wa Yesu mwenye nguvu ya Yesu, akisema toka huko, yule mtu ndo anatoka wapi?
Amina. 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 Amina.
Kama leo, leo, leo mzee wa Yesu anaenda kukutoa ulipowekwa.
Amina. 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 Amina.
Nasema leo, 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 sabato ya leo, mzee wa Yesu anaenda kukutoa wewe pale ulipokalishwa.
Amina. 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 Amina.
Miaka mingi ulijitahidi kupambana kimaisha ili angalau na wewe ufanane na mtu fulani, na wewe uwe na kipato fulani.
Amina. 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 Amina.
Umefanya biashara inakufa, unalima, unapanda mazao, hakuna unachokivuna.
Amina. Amina.
Hatima yako leo inarudi.
Amina.
Nasema hatima yako leo inarejeshwa.
Amina.
Walikutumikisha sana
Amina.
na walisema hakuna atakayekutoa walipokuweka.
Amina.
Walisema hakuna atakayekutoa walipokuficha.
Amina.
Lakini mzee wa Yesu, nabii wa kimataifa, hakuna kama yeye.
Amina. Amina. Amina.
Leo anakuambia Bukoba, Kagera, Bwembe, wewe ni mwanafunzi wake.
Amina. Amina. Amina.
Leo anaenda kukutoa ulipowekwa.
Amina.
Leo anakutoa mzee Yesu ulipofichwa.
Amina.
Walificha maisha yako, walificha nafsi yako.
Amina. Amina.
Leo mzee wa Yesu, mtetezi wa wanyonge, Oh, anasema wewe ni mtoto wake, hawezi akakuacha ukateseka.
Amina. Amina.
Wewe ni mwanafunzi wake, hawezi akakuacha uishi maisha haya mateso.
Amina.
Na leo magonjwa pai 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 pai, umasikini pai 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 pai, kutokufanikiwa pai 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 pai. Anasema nabii wa kimataifa, wewe ni mtoto wake, wewe ni mwanafunzi wake. Amekuona unateseka miaka mingi, ameona unatumikishwa. Wengine wapo kwenye ndoa zao ni watumwa, wengine kwenye koo zao ni watumwa. Mzee anasema hata kama ulikuwa utumwa kwenye ukoo wako, leo wanakutoa kwenye utumwa ule. Hata kama ulikuwa kwenye utumwa ndani ya ndoa yako, leo unatolewa kwenye utumwa mama, ndoa yako itakuwa nzuri. Na kwenye ukoo.